Ni maneno mawili tu. Tumeweka ICU, hatukukuwa na ICU Kirinyaga. Tumeweka HDU, hatukukuwa na HDU Kirinyaga. Your Excellency, unajua mimi ni gavana. Na gavana tunasema maono ile tuko nayo, lakini mimi sikuwa najua ukikuwa na ICU kuko na special nurse anakuanga huko kwa critical care. Mimi nilikuwa nafikiria ni hawa nurses wengine niko nao, nitawapeleka tu huko waendelee na kazi. Mimi nimesomeshwa kidogo, Your Excellency, nikaambiwa wao wamesomeshwa wanaitwa critical care. Na huku Kirinyaga niko tuna mmoja wa critical care. Na hiyo ICU ifanye kazi inataka critical care, nimeambiwa na waziri wako nadhani ni 15. 15 critical care nurses kwa sababu wanafanya in shift. Your Excellency, mimi nimejitolea kuandika wafanyikazi na kuna wafanyikazi tutakuwa tunaandika 47 na tumeweka pesa kwa bajeti. The next financial year we are employing medical doctors to add. Tuko sasa na 477 medics in Kerugoya Hospital. We are adding another 47. Mimi nataka kukuomba, Your Excellency. Kwa Kikuyu tunasema mwana we na kĩo ndagaga kĩ? Mwana we na kĩo ndagaga kĩ? Yaani mtoto ambaye anajitolea sana hawezi kosa mtu wa kumuosha. Mimi naomba national government inioshe. Naomba ministry inioshe. Your Excellency, your executive with the deputy, hapo mumekaa tu hivi. Mnaweza tuosha sisi tukue huko kwa hospitali tupate hao 47 additional doctors and the additional equipment that we need for the cancer center. Your Excellency, tunaomba tu, na najua because you are a very kind person na unaonanga watu wakijitolea unawasukuma kidogo. Mimi najua ukisimama hapa leo, Your Excellency, utatusukuma na tutafika huko ambako tunataka kwenda. Your Excellency, nimejenga hiyo hospitali na county executive na tumejenga hiyo hospitali painstakingly. And before I sit down, Your Excellency,